Yesu ni Bwana, si ndio? Yesu ni Bwana, tutaongezeka. Yesu ni Bwana, tutaongezeka. Mwisho wa mwaka ikifika, bado mambo yanabaki yale yale. Eti akalia sana na kuomboleza, alafu akafanya nini?
Nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Aha. Aha. Eti akalia na akakuja pia akafunga. Sikia, wewe ulikuwa na mipango last year, labda hazikuenda venye nataka. Ni wangapi walikaa wakafunga wakasema, Mungu, sasa hii mwaka nataka nisonge? Tricks, nakupatia tricks za kusonga, si ndio? Tricks za kusonga, lazima ukaribie karibu na Mungu. Lazima kila wakati ukuwe karibu na nani? Na kuwa karibu na Mungu lazima ukuwe unafanya maombi. Kwa hivyo trick ya kwanza yenye lazima ukuwe nayo hii mwaka, ukitaka uongezeke, lazima ukuwe katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia ni kwa nini ukuwe katika maombi. Nitakwambia ni kwa nini mtu akiacha maombi mambo yake yanaanza kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu nataka ikuwa sure, ikuwa nayo sure 100%. Hakuna mtu duniani mwenye hana adui. Labda kama umechunguza ukajua uko sawa. Hakuna mtu duniani mwenye hana adui. Na huyo adui ni shetani. Unajua shetani anatafuta operation kila wakati. Kwa hivyo hakuna siku atakoma. Sasa iwapo utapanga mambo yako na ukuje urelax, useme sasa mimi niko glory, mimi pastor ataniombea tu, mimi nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja na anazuia zile vitu zenye umepanga. Sasa una Januari imeisha. Kuna mtu alipanga hii Januari lazima nifanye kitu. Labda hujafanya. Ama imefaulu. Sasa iwapo utapanga kitu na unaona haisomi, lazima ujiite. Sikia, lazima mtu akae katika maombi akitaka mabadiliko na mambo yake kuongezeka. Sasa Nehemia aliposikia kwamba ukuta imeanguka na malango yanaendelea kuharibika, alijiita na akaomboleza na akafunga na akaomba mbele za Bwana. Kwa nini unaomba? Kwa sababu mtu anapoomba, vile vifungo ambazo zinaweza kuwa zimewekwa katika maisha yake zinaanza kufanya nini? Zinafunguliwa. Sikia, kila mtu ametoka katika ukoo tofauti. Kuna watu katika huo ukoo walishadeclare wakasema, hapa kwetu mtu atafanya hivi. Wewe leo ukakuja ukaokoka uko kanisani, lakini zile nguvu zenye ziko katika huo ukoo bado zinakuandama. Sasa wewe ulisema katika ukoo wenu, pastor, baba yako alifanikiwa kujenga mabati ya mabati 10 nyumba. Babu yako yake ilianguka, alijenga kidogo ikaanguka, ikabidi achangiwe tu na watu akajengewa. Wewe ukakuja babako akajenga 10. Sasa wewe ukishaokoka unasema mimi nataka kujenga 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ung'ang'ane na hiyo roho. Hiyo roho haiwezi ruhusu uvuke hiyo mipaka yote na ukuje ujenge ya 30. Sasa tunasikia watu wanasema, nadhani wa pastor tunakutana na hii maneno. Eti nilikuwa nimepanga kufanya kitu fulani, lakini mtoto wangu aligonjeka nikatumia pesa yote. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Kuna vitu lazima ukabiliane nazo. Utakabiliana nazo katika maombi tu. Hakuna penye utakabiliana na hivi vitu kama si maombi. Sasa Nehemia akaamua kuomba. Kwa nini? Alijua kuna vita na vizuizi. Akatoka akaenda mpaka Yerusalemu. Alipotoka kwenda Yerusalemu akafika. Ulipotoka ukafika Isinya hapa, nini kafanyika? Ukapata kazi. Sasa tumeshafika, umepata kazi. Unataka mambo yako yaongezeke. Nini kilifanyika? Hebu sasa tusome sura ya 10. Sura ya 4, sio 10. Hiyo ni Nehemia.
Sura ya 4.
Nehemia akafika akaanza kujenga ukuta. Wewe ukafika ukaanza kutafuta pesa. Wewe ukafika ukapanga venye tumepanga hii mwaka. Lakini nini kinafanyika?
Sura ya 4 mstari wa 4.
Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana.
Sikia, zile roho ilivyosikia kwamba unapanga kufanya kitu zikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wanaelewa chenye inasema.
Amen.
Eti umepanga utaongezeka mwaka huu, lakini kuna roho ikisikia unataka kuongezeka lazima ziinuke, na hizo roho hautakabiliana nazo kama hauna maombi. Hizo roho hautakabiliana nazo kama umekaa tu. Lazima kuna vitu lazima ufanye. Sasa Sanbalati aliposikia huyu jamaa amefika Yerusalemu na ameanza kujenga ukuta, akainuka akasema nini?
Akawadhihaki Wayahudi.
Akawadhihaki Wayahudi. Kuna mtu leo akienda nyumbani kwao apange aseme mimi next month nitakuja kujenga. Kuna watu watasema ah, hapana, kijana wa nani hawezi jenga. Hivyo ndivyo tunafanyika katika maboma zetu kule Ushago. Akasema, anasema eti huyu hawezi jenga, anakudhihaki. Anasema wewe huwezi jenga, kwani unajua bei ya mabati? Wewe unajua bei ya kitu fulani? Eti mtu anania, eti mtoto anania hawezi jenga. Lakini sikia, kuna maroho zinainuka. Zikishainuka, sikia, roho haitawali peke yake, kwa hiyo inatawala ndani ya mtu. Kwa hivyo itaingia kwa mtu na aanze kukudhihaki. Akawadhihaki, akawasema nini?
Mstari wa pili. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Akasemaje? Hawa watu wanyonge watapangaje waongezeke? Siwezi kubali kuitwa mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ukaje. Sijui utasema mimi ni mnyonge. Ah, hii mwaka sijafaulu. Tena mwaka mwingine sijafaulu ukisonga. Eti hawa wanyonge wataweza kujenga ukuta? Hivyo ndio roho huwa zinasema za kukabiliana na wewe. Kwamba huyu mtu mwenye anapanga hii mwaka hii maneno ataweza. Tena ingine inainuka. Nani akainuka tena? Endelea.
Nasema, je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu